Tatu.
Namba 2.
Namba 2.
Yakabidhi maisha yako kwa Mungu na kuyaweka upya maisha yako nukta.
Unasikia?
Yeremia 20
Yakabidhi maisha yako kwa Mungu na kuyaweka upya maisha yako. Yeremia 26:17.
Na Nyakati wa Pili 7:14.
Twende msomaji.
Namba 3.
Namba 3.
Inueni madhabahu za maombi dhidi ya uchawi wa baharini.
Haleluya kanisa.
Amen.
Inueni madhabahu za maombi dhidi ya huu uchawi wa baharini. Huu uchawi wa baharini uko kasi. Tuwe watu wa kuomba. Hata majumbani kwetu tuwe watu wa kuomba.
Amen.
Huko tunakuishi tuwe watu wa kuomba.
Amen.
Ukifika kanisani uwe muombaji, tena omba kwa bidii. Nyumbani hauombi, ukija kanisani mtumishi anapoongoza maombi hauombi. Wewe ni mtu gani? Uchawi baharini utakuacha kweli? Sasa hivi umekuwa mvivu wa ibada. Yaani upo mvivu. Haleluya.
Amen.
Badilika, utaliwa nyama. Uchawi wa baharini uko kasi. Unafanya kazi masaa yote. Tena unafanya kazi kwa spidi. Unatafuta watoto wako, unatafuta maisha yako, unatafuta biashara yako. Hata pale ulipoajiriwa wanatamani wakutoe kazi kwa uchawi wao wa baharini. Hata pale ulipoolewa wanataka waharibu ndoa yako kwa uchawi wa baharini. Hata ule mtoto wako aliyeenda shuleni wanataka amwachishe shule kwa uchawi wa baharini. Haleluya kanisa. Hata hii biashara unaifanya wanataka wainue kwa uchawi wa baharini. Ukitaka kushinda, simama na maombi kwa mzee wa Yesu. Ukitaka kushinda, uwe mwaminifu kwa Yesu wa mkombo. Ukiwa mwaminifu kwa Yesu wa mkombo, hata kama kuna adui yako amekurogea uchawi wa baharini, nasema leo uchawi wake tunampelekea mwenyewe, uchawi wake tunamrudishia mwenyewe. Hata kama kuna mchawi aliroga mtoto wako kwa uchawi wa baharini, simama imara mama, yupo Yesu wa mkombo hapa. Lazima leo uchawi wa baharini waliokufungia na falme yake na kwa mamlaka yake leo lazima vikatika, lazima vikatika, lazima vitakatika. Piga makofi. Wengine wamekaa wamechoka hoi. Uchawi wa baharini umewakamata, uchawi wa baharini umewashika, uchawi wa baharini umekukamata. Umekuwa mtu wa kuota ndoto, unafukuzwa na mamba, kumbe uchawi wa baharini umekukamata. Unatafuta kazi ya upati, kumbe uchawi wa baharini umekukamata. Biashara yako imekufa, kumbe uchawi wa baharini umekukamata. Simama imara kwa mzee wa Yesu. Uwe mtu wa kupenda kuja kwenye mafundisho, uwe mtu wa kupenda kuja kwenye ibada. Unapopenda kuja kwenye ibada, unapoomba nyumbani kwako na familia yako, lazima uchawi wa baharini utakuachia ndani ya maisha yako.
Amina, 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 amina.
Mambo yote yameharibika, kumbe uchawi wa baharini jamani. Leo naondoka, leo nakuachia, leo nakukimbia, na mambo yako yanafunguliwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yule babako mnywa pombe kila wakati, kumbe alifungiwa na uchawi wa baharini. Yule ndugu yako kahaba, ndugu yako malaya, ndugu yako mzinzi, ile tabia yako kumbe amefungiwa na uchawi wa baharini. Ukisimama kwa Yesu wa mkombo, ndugu yako ananasuliwa pale alipofungiwa. Ukisimama kwa Yesu wa mkombo, yule baba yako mlevi mnywa gongo, baba yako mlevi, mlevi wa Taska, anakunywa bia kila wakati, kumbe alifungiwa na uchawi wa baharini ili wampe ufukara. Leo anatolewa. Ukisimama imara.